Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel leo Agasti 2, 2021 amepokea boti mbili za kubeba wagonjwa ndani ya Ziwa Victoria zitakazotoa huduma kati ya wilaya ya Ukerewe pamoja na wilaya ya Geita vijijini zilizotengenezwa na kampuni ya mzao ya Songoro Marine.
Kazi ya ukarabati wa boti ya uokozi imekamilika kwa gharama ya shilingi za Kitanzania milioni 576, na ununuzi wa boti hizi mbili za kubeba wagonjwa umefanyika pia kwa gharama ya shilingi za Kitanzania milioni 435 na laki mbili, ambapo kila moja imegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 217 na laki sita. Lakini fedha yote kama nilivyosema hii imetolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina budi tena kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza ujenzi wa boti hizi. Pia niipongeze Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA kwa kukamilisha ujenzi wa boti hizi. Nichukue nafasi hii pia kuipongeza kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine Transport Boatyard ya Mwanza iliyojenga boti ya kubeba wagonjwa, yani ambulance fiber boat, na kuikarabati boti ya uokozi rescue boat MVSAR4 ambayo itasaidia sana kwa shughuli za uokozi kwa kuwa asilimia 53.3 ya eneo lote la mkoa wa Mwanza ni sehemu ya Ziwa Victoria. Najua ni kampuni chache zenye hadhi hii katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuwa na kampuni ya kizalendo yenye uweledi, yenye Watanzania ambao wanafanya kazi kizalendo kwa muda mfupi na kuleta mapinduzi pia katika fani hii pia ya kitaalamu, naamini Songoro wanastahili kuigwa na kupewa pongezi za kipekee sana.
Nizungumzie kuhusu hizi boti za wagonjwa, yani rescue boat. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Wakala wa Ufundi na Umeme umetekeleza miradi mingine ya ujenzi wa boti za kusafirishia wagonjwa, yani ambulance boats tatu kwa ajili ya mikoa ya Lindi, Geita na Mwanza kama ifuatavyo. Ujenzi wa boti mpya tatu za kusafirisha wagonjwa, yani ambulance boats, kati ya hizo mbili utakazozipokea hapa leo baada ya ujenzi wake kukamilika. Boti nyingine moja tayari imeshakabidhiwa mkoa wa Lindi kwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Hii itahudumia wananchi wa Kilwa Kisiwani. Zabuni ya ununuzi wa boti hizi tatu, 3 new fiber boats ambulance, zilitangazwa kupitia TANEPS tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2020, na ilipokamilika tathmini yake bodi ya zabuni Songoro Marine Transport ambaye amezijenga kwa gharama ya milioni 217 kila moja. Kwa hiyo ni kama milioni 600 na kitu kwa zote tatu. Boti hizi zina vifaa maalum kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, yani special equipment for medical rescue, kama vile ina portable oxygen system mle ndani ikiwa na oxygen cylinder pamoja na regulators, humidifiers, masks and tubes. Aidha kuna backboard yenye head immobilizer, stethoscope na za watu wazima na watoto, portable suction unit pamoja na kitanda cha kubebea wagonjwa. Haya tunasema kwa sababu boti hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilisanifiwa na mmoja waliosanifu ni daktari kutoka ofisi ya mganga mkuu Dodoma. Kwa hiyo vifaa hivi vimewekwa kulingana na usanifu aliotoa daktari. Kazi ya ujenzi wa boti hizi imefanyika kulingana na viwango vinavyokubalika vya AMO standards na kufanyiwa ukaguzi wa ubora na usalama wa shirika wakala wa meli Tanzania TASAC, ambapo sasa zimesajiliwa kwa majina yafuatayo: MV Ukerewe 2 kazi iendelee, na MV Nzera kazi iendelee. Haya majina tuliyapata shirikishi kutoka kwa maeneo ambayo hizi boti zinakwenda kufanya, Ukerewe na Geita vijijini, kila moja boti moja moja kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa maeneo hayo. Halmashauri hizi ndizo zitakazokuwa na wajibu wa kusimamia na kuendesha boti hizi kwa 100%. TEMESA itasaidia kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusiana na matengenezo kama inavyofanya kwenye matengenezo ya magari ya serikali.